Watu wanatoa makafara, we kafara yako bado kuku. Unatoa kafara ya kuku leo unasema yaani nakwambia hivi napiga kweli noti kuku. Watu wanatoa mang'ombe na mang'ombe, watu wanatoa damu za watu. Kwa hiyo unaanza kuona hata kule aina za sadaka zina viwango vyao. Na ndivyo ambavyo watu wanafanya. Kwa nini? Wamejihusisha na ile miungu iliyoko kule, wanafanya kwa viwango hivyo. Kafara ya kuku italingana kafara ya mbuzi. Kafara ya mbuzi italingana kafara ya ng'ombe. Haiwezi kalingana. Mwingine kafara zao za njiwa. Ng'ombe, yani mganga kanituma njiwa. Unapeleka njiwa. Kafara yenyewe una bageni. Kwani mganga akwambia lete kuku, unasema jamani kwani siwezi kuleta kanjiwa? Sasa unaanza kuona kwenye haya maisha kuna namna. Njia ni mbili tu, piga uagaragaza mbili tu. Na hizi njia mbili lazima uzitumikie inavyotakiwa ndio uweze kuona. Mwingine anaenda anakwambia nimekuja kutafuta njia. Yaani unajua unaweza kwenda kwa mganga, yani unauliza. Waliokwenda wanajua. Mtu anauliza kwamba yani sioni mambo yangu, yani nataka kuuliza mganga, sielewi. Anakuambia weka vitu hapo, anapiga maduda yake cha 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 cha. Anakuambia unaona kaka liko kaa hivi, wewe ni hivi na hivi na hivi. Unaenda kuuliza. Si kwenye maisha yetu wana wa Mungu tunatakiwa tumuulize Mungu. Kwenye maisha yako lazima ujue unataka kufika wapi. Yaani kama huelewi unataka kufika wapi, historia itakuwa kama ya bibi na babu ambayo inawezekana hawakuona, waliishia kijiji kile ambacho walizaliwa, maisha yao yakaishia hapo. Ndio maana kuna mtu anaweza akakulia sehemu moja akaishia hapo hapo kabisa, yani hapo hapo. Ukimwambia twende hata Mwanza tembea, hii wewe magari naogopa. Magari, yani magari mimi nayaogopa kweli. Magari, yeah. Soko la Nyankumbu tu hapo kwenda, yani anajipanga kuvuka pale zebra. Anasema yani sasa itakuwaje? Unakuta mtu amesimama anaangalia hii. Angalia hii tena ile huku. Yaani pale lisali zima anaangalia anasema hii. Kwa kuna mtu mwingine hawezi kwenda kuemea kule, anaemelea hapa. Anasema mimi naogopa pale, anaga naogopa kweli. Hawezi huyu kwenda sehemu. Hawezi. Hawezi kwenda sehemu ambayo hana, yani ambayo sasa tunataka tukuagize wapi? Tunataka tukuagize Dodoma. We Dodoma. Kama tu Geita yenyewe sijui inaendaje dadi. Ana uoga. Kwenye maisha ukiwa na picha ya wapi unakwenda, hata uoga huo unaondoka. Unakuwa na ujasiri wa kujaribu mambo. Bwana pesa sana. Haleluya. Haleluya. Nikwambie kitu kimoja hivi. Unachokifanya sasa kinaelezea utakuwa nani miaka 5, miaka 10, miaka 15, miaka 20, mwaka mmoja. Yaani unachokifanya sasa hivi kinaelezea, niweke interview ya miaka 3, miaka 5, miaka 10, 15, 20, 25 na kuendelea. Yaani unachokifanya sasa hivi kwa juhudi zote kinatoa feedback miaka ya mbele, siku zinazokuja utakuwa nani. Yaani hivyo hivyo, kama ni jambo jema litakuinua, kama ni baya pia kwenye ubaya wake tutaliona. Rahabu akashuka akasema, hii kazi nimefanya kwa kitambo, kumbe nibadilike. Alipobadilika Mungu akampa jambo lililo jema, kwa sababu unachokifanya sasa hivi kitatoa tu matokeo, na kila anachokifanya sasa hivi mtu sana, manake kinatuonyesha huyu mtu ni nani, miaka 5 mbele atakuwa nani, atakuwa kwenye ukubwa gani. Kinaonyesha kabisa. Chunguza kwenye maisha yako, watu ulionao, huyu mtu anapenda kufanya kitu gani? Ndio maana mtu mwenye ufahamu anapoongea na mtu, mfano, haangalii maisha ya mtu, anaangalia kichwani mwake ana nini. Anaenda kauliza tu swali, Miaka 5 mbele unawaza utakuwa umefikia hatua gani? Ama unawaza utakuwa nani miaka 10 mbele? Majibu anayotoa anaona huyu mtu anajielewa. Lazima uwe na picha wapi unakwenda. Kwa hiyo kila ambacho mtu anafanya leo, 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 yani inaelezea tu kwamba miaka 5 mbele atakuwaje. Akiamka asubuhi anacheza drafti, anapiga kahawa kidogo, story nyingi, karanga. So miaka 5 usitarajie atakuwa amepiga hatua. Inawezekana atakuwa amerudi kwenye bao la wazee wanaovuta ugoro. Kwa sababu hata kwenye kahawa kidogo siku hizi ukienda uwe na njurulo, si ndio? Atajikuta hana uwezo wa kukaa pale. Sababu hata viti kwenye kahawa vina namba mzee. Namba ni pesa ulionayo. Huna kitu toka. Kwa hiyo miaka 5 inawezekana karudi kwa wazee. Wazee wa mtaa, wazee waliochoka. Anaonekana kijana lakini akikaa katikati ya wazee anaonekana mzee, kashachoka. Hana uelekeo. Kwa kila anachokifanya mtu, iwe ni mume wako, mke wako, watoto, manake kinatoa tafasiri atakuwa nani. Wewe unapenda kufanya kitu gani? Kitu gani kinakuchukulia muda wako sana? Kitu gani kinakuumiza kwenye mawazo yako sana? Hili jambo kama umelipa muda sana, linatengeneza ubadaye wako. Linatengeneza ubadaye wako kwamba utakuwa nani siku zinazokuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kile unachokifanya kitaonyesha huyu mtu anaelekea wapi. Ukiona mtu anapenda mapikipiki, mara mabajaji bajaji kuendesha, mara magari magari, tafasiri yake kwa walake inawezekana tu car driver. Unaona vizuri? Hey, huyu tu, yani hivyo tu. Kwa hiyo inatoa uelekeo. Ni nani? Baadaye ni nani? Ukisikia watu wanapiga story masikio yashawasha, unataka kusikia. Yaani unapandisha masikio. Hata kama unasugua sufuria, yaani inabidi utulie, wanaongea mule ndani, unataka usikilize, masikio yanawasha tu. Miaka 10 inawezekana ukapigwa tukio la umbea, ukadhalilishwa. Maana yake mambo yasiyokuhusu wewe unataka uyajue tu. Hayakupi faida yoyote. Tungesema basi unasoma, tungesema ni mwanahabari, lakini hata darasa yenyewe hujaenda. Ila wewe ukisikia watu unasitisha mpaka mambo yao. Wengine mpaka wanapanda kwenye vigoda, kwenye madirisha ya watu wanachungulia nini kinaendelea, wanabinuka na vigoda ti. Haleluya. Maana yake tunapata tafasiri. Kama ni binti, tarajia kabisa huyu binti ndoa yake na maisha yake yatakuwa na ugumu fulani. Lakini kuambia kwamba sio kazi rahisi kuifanya picha unayoiona kuwa kweli. Yaani sio kazi rahisi. Mimi Emmanuel, kuna namna ninavyojiona. Sasa ile picha ninayoiona kwenye maisha yangu kuifanya iwe halisia itokee, sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi mwana Mungu. Yeye nakwambia ni Bwana wewe ni mwema sana. Unajua mimi ni mtu mkuu, najiona naketi na wakuu. Sawa. Wana maombi hao. Nakwambia yani huyu Mungu wetu sawa kabisa. Kujiona unaketi na wakuu sio issue. Mungu kumwambia Yusufu na kuinua hawa ndugu zako, mama yako, baba yako watainama. Ilikuwa tu ni issue rahisi. Yusufu anachekelea pale, lakini mziki ulikuwepo. Mziki ulikuwepo kuleta uhalisia. Mziki ulikuwepo mzee. Kuna maisha unaweza ukayapitia mpaka ukajikataa. Umesoma, una degree kadhaa, PhD si nini, lakini unapita kwenye situation na mpaka unauliza hivi kweli mimi nimesoma? Mbona sifanani kama msomi na watu wengine? Yaani manake hata shule nilienda kufanya nini? Yaani unapitia kwenye ugumu fulani mpaka unasema bora hata ambao nisingepoteza muda wangu shuleni. Yaani unaanza kujuta. Unajuta kwamba sasa nilienda, mbona nafanana na unauza madafu na ambaye hajasoma anauza madafu. Yaani unajikataa, unasema hivi kweli kuna sehemu. Kumbe mzee ni ka stage, ni hatua unapitia.
Wakati mwingine Mungu anakupitisha kwenye hiyo kozi ambayo hukuwahi kupita ili upite uyajue maisha yakoje. Inawezekana unaandaliwa kesho na kesho kutwa watu wengi wakutegemee kwenye maisha yako, uyajue maisha yalivyo, uwaheshimu watu, ujue kuwajali, ujue maisha yao, nao wanahitajika kuwa na kipato kizuri. Kama ni mishahara, utakuwa na kampuni, uelewe kabisa kwamba huyu mtu ana mke, ana watoto, anahitaji asomeshe, na kesho na kesho kutwa umri unapozidi kwenda atachoka, basi awe na kitu. So Mungu anakupitisha kwenye maisha ya madafu, wakati ni PhD. Ngoma zimebamba zote, unaowajua wako wengine serikalini, wako kwenye makampuni, ukiwauliza wanakuambia mchongo hakuna. Ama wengine wanakuahidi, wanaishia kukuahidi tu, lakini unashangaa utekelezaji hakuna. Kumbe Bwana anasema hii kozi ya madafu, kuuza miwa, kutengeneza bustani ya mchicha mpaka uimalize. Hapo unaweza ukatafuta mchawi. Wakati mwingine ukasema makanisa unalosali labda halina nini matokeo mazuri. Kumbe mwenzangu na mimi upo kwenye kozi. Ndio maana nasema unapopita kwenye wakati fulani uliza, hivi Mungu kwenye hii ngoma naupita vipi? Sisi maisha yetu walio wengi tunalalamika, hatujui kumuuliza Mungu iko gharama. Gharama hii itakuchukua muda, yani uelewe kwenye picha unayoiona itachukua muda kuanza kuingia kwenye uhalisia. Itachukua muda kuanza kuingia kwenye uhalisia. Mwanafunzi aliyoko darasa la kwanza anasema ndoto yangu ni kuwa daktari. Yaani itachukua muda miaka 7 kwanza imalize. Inachukua muda hiyo. Aende form 1, tutaanza kuona uelekeo na ufaulu wake. Masomo ya sayansi kayaweza. Sasa kauhalisia kanaanza kuja. Akiwa anaweza hapo, uhalisia unaanza kuja. Uhalisia mwingine anapopata chuo labda cha kwenda kusomea hiyo fani, kama ni udaktari anaingia. Sasa kauhalisia kanaanza kuelekeelekea. Kwa nini? Mpaka anapokuja kukaa kwenye ile picha halisia imechukua muda. Imechukua muda. Kwenye picha unayoiona itachukua muda. Wengi wetu tunataka ile picha anayoiona itokee kama vile kaenda kupiga pasipoti ambayo anaambiwa dakika 3 tu pasipoti zimetoka. Ndio. Anakuambia kuna kale kahela beki na kafukuzia. Kwa hiyo dakika 3 hizo meneja anaweza kabadilisha mambo. Fanya fasta. Haiko kama passport. Kuna muda. Kuna zamani ulikuwa kupiga picha, unapiga picha unaweza ukachukua wiki 2 au mwezi ndio unaipata. Wale wakubwa wakubwa unaelewa. Makamera yale ya mamkanda. Leo maisha yameendelea, hata kisimu kitochi mtu anajipiga picha, ana kisimu chake kitochi pale, ukiangalia kwenye kisimu yake naye amekaa pale na picha yake yuko vizuri. Ana kitochi. Lakini zamani ilikuwa kupiga picha inachukua muda mpaka kusafishwa. Kwanza inasafishwa mbali kweli. Unaweza wakati mwingine unasahau kwamba ulishapiga picha. Yaani inachukua muda. So vile ule ukubwa unaouona unataka kwenda itachukua muda sana wakati mwingine kufikia kule. Lakini pia kuna gharama mbalimbali ambazo mtu lazima atazipitia. Picha ulionayo kwenye maisha yako, ukubwa unaotaka kuendea ufike kule, jua kuna gharama ambazo utatakiwa uzipitie, gharama mbalimbali. Wakati mwingine kuja tu hapa kanisani unaomba, unamsikiliza Mungu, ni gharama. Ni gharama hii. Ni gharama kabisa. Unapoiona mimi niko hapa nasimama nakufundisha nafanyaje, ni gharama. Wakati mwingine wewe asubuhi umetoka umefanya vitu vingine, lakini mimi ukweli tangu asubuhi sijatoka. Ila ninawaza itakuwaje kesho Jumapili, Mungu nisaidie. Nitasimama leo jioni itakuwaje, nisaidie. Hizi zote ni gharama. Kwenye ile keli yangu niliyoibeba, manake ninalipa gharama kufikia kwenye ule ukubwa ambao Mungu anataka nifike. So kwenye maisha yetu ziko gharama mbalimbali. Utabezwa, utafanya hiki, lakini unaendelea. Jambo jingine utaumizwa, unaumizwa moyo. Kuna watu wakishaumizwa wao wanasema basi. Kwenye maisha haya uelewe kabisa, huwezi ukakwepana na kitu kinachoitwa maumivu.
Yesu mwenyewe pamoja na kwamba ni Mungu, kawachukua hao mitume, kawachukua kina Petro, kina nani walikuwa wanavua huko, kawakusanya, kawaleta, lakini hao hao wakaanza kufanyaje? Kuhakikisha wanamuumiza moyo. Kwenye maisha haya uelewe kabisa kwamba kwenye ile picha unayoiendea lazima utakutana, kuna kuumia, kuna kuumizwa, unajeruhiwa na mtu ambaye unamwamini, unayempenda, anakuumiza. Lakini haimaanishi kwenye yale maumivu ama ulivyoumizwa utasema mimi nakaa sasa siendelee na safari. Huwaga hatufanyi hivyo, tunaoona picha. Unamaliza unasema kuna sehemu nakwenda, issue inaishia hapo. Kwa hiyo uelewe kwamba utaumizwa. Utaumizwa na wazazi wako, utaumizwa na ndugu zako, rafiki, mpenzi, mke, utaumizwa na watu mbalimbali, wakati mwingine watumishi wa Mungu, utaumizwa tu kwa sababu tuko kwenye dunia. Yesu aliumizwa. Yuda akamwamini kwamba wewe ndio mhasibu wangu katika wote, anajua mapato ya huduma ya Yesu, anabeba mkoba. Pamoja na kubeba fedha, jamaa akasema wewe tu angalia, wewe nipe tu mkoba wako, nakuja kupiga bei wewe mwenyewe na mkoba wa fedha huu, na zile fedha nitakazopata naweka kwenye mkoba huu, afu naendelea na maisha mengine. Yaani unaishi na mtu anakufanyia mahesabu ya kukuumiza. So inawezekana umeumizwa sana na imefikia mahali umechoka. Nikwambie hii, usichoke. Ile picha ulionayo, nyanyuka, nenda. Tafuta namna ya kuyasoma maumivu haya. Usikae tu kasema nimeumizwa, siwezi kuendelea. Wakati mwingine wakati umeumia usitaki kukaa peke yako. Angalia watu wenye hekima ambao unaweza kukaa karibu naye ili uweze kupata nguvu tena ya kuweza kuendelea. Wengine wameumizwa wanasema mimi sitaki kuolewa, sitaki kuolewa, sitaki kuoa. Wengine wanasema sasa sikiliza, maisha yangu yatakuwa hivi, nitakuwa single mother. Masingle mother leo wengi sana. Ukiuliza nimeumizwa. Kwa hiyo mimi maisha yangu nataka tu nikitaka kuzaa, natafuta mwanaume handsome. Unajua bana, unatafuta mwanaume mwenye mbegu. Natafuta, namwambia bwana, mimi nimependa, nataka uniachie mbegu yako. Nikakutana na mtu mmoja ananiambia yuko hapa hapa Geita. Akaniambia mimi bwana, nikiwa chuo nikakutana na mtu mmoja akawa ananihudumia. Yule mama bwana ananihudumia bwana. Anihudumia, akaniambia bwana, alishakuwa na mtoto au watoto kama watatu. Akaniambia bwana, nilivyokupenda bwana, mimi nataka uniachie mbegu tu. Umeona dunia ilikofika? Dunia ilikofika umeona? Kwa hiyo wako leo watu wameumizwa, wanasema mimi sitaki, na uwezo wa kutunza. Kwa hiyo anamtafuta mtu ambaye anamwambia bwana, tunaingia makubaliano. Sawa sawa. Makubaliano hayo mimi na bana nataka tu kwamba uniachie uzao. Shingapi? Shilingi kadhaa, tunalipana, hatutafutani. Ndio, ndio. Wako baba wanaishi mjini. Pampu zao ziko full magazine. Kwa hiyo wao ni kujaza, wanapewa chao. Ukienda kwa fundi baskeli ili ujaze baskeli, si unatoa hela? Kwa hiyo wako hivyo. Sasa kwenye maisha haya kuna watu wameumizwa, wanasema no, mimi nitakuwa single mother. Sitaki kusikia mwanaume. Ni kweli hutaki kusikia mwanaume. Utaishi maisha ya dhambi. Ndio maana Mungu akasema watu wawe ni pea. Kwa sababu huu mwili na wenyewe bwana una mahitaji yake. So wewe ukitaka kukata kiu unaenda kukata kwa nani? Ndio unamtafuta bwana nani ukate kiu? Utakata mpaka mara ngapi? Unatakiwa kuishi miaka mingapi? Na watu wa design ngapi? Mwingine anakuambia mimi maisha yangu bwana na mtu wangu. Nikasikia mtu mmoja anasema nikitaka kukata kiu na mtu wangu nampigia simu tu nakata kiu. Ni kazi. Haleluya. Dunia imefikia huko. Sasa haitakiwi kuwa hivyo. Jambo la pili, kukataliwa. Utakataliwa. Hizi ni gharama. Utakataliwa kabisa. Kuna watu wamekataliwa, lakini kukataliwa kwako haikufanyi uishie njiani. Simama, songa mbele. Kuna mwingine akishakataliwa basi matumaini yake hayapo tena. Wakati mwingine kwenye kukataliwa ni majibu ya Mungu. Unajua kuna watu wanataka kila anachokitamani iwe ndio. Kuna wakati Mungu anasema hapa mwanangu hamna. Kwa Mungu anakausha kinamna fulani, ama mtu anajikataa. Yaani mtu anajikata. Unajua kuna ile mtu kukukataa live anakuambia bwana mimi sina mpango nawe, chukua hamsini zako na mimi nichukue zangu. Lakini kuna mwingine anaziua kimya kimya, design za nani? Yusufu wa Mariamu. Jamaa akasema kwa siri.
Yaani Biblia ukisoma unaona kumbe haya mambo yalianzia, kuna watu wanaachwa kwa siri. Tafasiri yake Yusufu ndio alianza huo mpango. Upiga simu unaona ipokelewe. Unajipa matumaini atakuwa busy, sio busy ndio umeachwa. Unapiga tena, unatuma message, unaandika message nzuri kabisa, atajibu, jamaa halijibu. Yaani unajitahidi kila namna ndio umeachwa. Kwa hiyo utaumia, utakataliwa, usilazimishe. Unajua ngoja nikwambie, ukishakataliwa usilazimishe vitu. Mtu ameonyesha kabisa kwamba siko tayari kuambatana na wewe, kuwa nawe, usilazimishe, utaishi maisha ya mateso. Utaishi maisha nini? Ya mateso. Jamaa mmoja nimesoma leo kisa hiki kwenye mtandao, kipo kimetokea Geita hapo. Baba mkwe amefariki, anaishi na mke wake. Jamaa amekosa pesa ya kwenda msibani. Alichoamua sasa akamwambia mke wake, yani anatamani waende msibani yeye na mke wake. Akawa hana hela, lakini akaonekana ana majonzi sana kwa sababu amekosa hela ya kwenda msibani kwa baba mkwe kwenda kumzika. Akamwambia mke wake, walikuwa ndani, basi mimi natoka naenda shambani. Jamaa kweli akaenda, lakini baadaye umeona ukimya kwenda shambani, akajikuta amejiua. Kajiua kwa sababu gani? Kakosa hela ya kwenda msibani kwa baba mkwe. Miaka 20. Miaka 20 baba mkwe. Hata nasoma ile habari, fuatilia kama una nini miradi yayo utaiona. Miaka 20 nikajiuliza, nikasema kwa kweli jambo la kwanza ikanijia tuombe sana kuhusiana na watoto wetu na tujiombee sana hata sisi wenyewe. Nikasema huyu jamaa alikuwa na mahaba na baba mkwe. Sasa huyo mtoto huyo mke wake vipi? Yaani kama mtu ana mahaba na baba mkwe, yani upendo wa namna hiyo, huyo mke wake ni vipi? Kama mtu ungegusa subutu kugutwa na bana Pepsi, sasa anaweza akakukimbiza na panga mchana mchana. Kama baba mkwe ni hivyo, jamaa amekufa. Amekufa. Haleluya. Lakini pia jambo jingine, utapigwa. Hizi ni gharama, yani utakutana na vitu, utapigwa, utakosolewa. Lakini pia jambo jingine, kukubali mambo mengine ya kupite. Kwenye maisha lazima ukubali mambo mengine ya kupite. Una picha fulani, una ndoto. Yaani unakubali kabisa, acha hayo yanipite. Kama hujafikia kwenye level ya kwamba kuna vitu lazima vikupite, uviache viende, utakuwa hauna picha kwenye maisha haya. Let's say mfano, kuna watu tuko hapa sasa hivi. Masikio yangu ya nje yananiambia kuna mpira unaendelea. Umeelewa vizuri? Tukifanya loko sasa hivi na Roho Mtakatifu tu, mfano yakashushwa tu ma TV hapo, kaanza kuangalia wapendwa hapa. Sasa kuna wengine anakunywa, yani mpaka mguu unafanya hivi. Ah, angefunga hapo, angefunga hapo. Unaelewa? Kwenye hilo hayuko uwanjani wala kocha hamjui, ila miguu yake mpaka inawasha kupiga. Umeelewa vizuri? Ila wewe umekuja hapo, kuna kitu unatamani upate. Hawa wanaowatazama wao wameshaona wanakoelekea, wamefikia hapo. Ila sisi tuko hapa. Sio kwamba watu wako hapa hawapendi mpira, wanapenda. Ila ameamua ngoja niende tu hapo kanisa. Anaelewa nataka nifike wapi. So kuna mambo mengine unayaruhusu yaende. So kama sisi tuko hapa tumeruhusu kwamba leo sijui ni Yanga inacheza na Geita Gold, si ndio? Mchungaji umejuaje? Hiyo sauti inayotokea nikikaa mle kwenye kile chumba kama ofisi na sinasikia na mimi na masikio. Imeanza kutangazwa nikiwa pale. Kwa hiyo najua wanacheza watu gani. Kwa hiyo sisi tumekubali kwamba ili soka acha lipite. Ila tuchukue upande huu. Kwenye maisha yako lazima kuna vitu ukubali viende. Vikubali kabisa. Watu wanapaka wanja, wanapaka nini, wewe bado uko form 1, form 2, unapaka wanja ili weje? Unavaa vimini ili weje? Achana navyo, yaache yaende. Focus kwenye mambo ambayo wewe unatakiwa kuyafanya. Hoja vizuri. Focus kwenye mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Bwana pesa sana. Haleluya. Ili ufike, utapewa maoni mbalimbali na watu. Wakati mwingine sio kila kitu unachoambiwa utakibeba. Lakini jambo la msingi, usikubali kupoteza njia. Hakikisha Una focus kuielekea picha yako ama uelekeo ule ambao unatakiwa kwenda kwenye maisha yako. Usitoke kwenye njia ambayo wewe unatakiwa kukaa kwenye hiyo njia. Sheria za barabarani, mfano kwa usafiri wa treni, treni ina njia yake maalum, reli inapita kwenye reli. Ikitokea mtu amegongwa na treni, yani kesi inayofunguliwa yule mtu ameligonga treni. Yani wewe binadamu unaigongaje treni? Umeingia kwenye njia ambayo sio yake, sio yako. Yani treni ni dude fulani imeundwa na chuma chuma. Wangapi mnalifahamu treni? Nyosha tu mkono kwa treni. Sio umeona kwenye picha, umeiona kabisa treni. Nyosha mkono. Kuja tuje tufanye utalii wa kwenda kuonyesha treni watu Mwanza. Kumbe linaweza likapita hapo akasema tulinyoka hilo, watu wakaanza kukimbia linyoka hilo. Haleluya. Sasa ile treni, eti mtu akitokea amegongwa kwenye ile njia yake, kwamba anakuwa ameigonga treni. Sio kwamba treni imemgonga mtu, ila mtu ameigonga treni kwa sababu ameingia kwenye njia ya treni. Ile ina njia yake maalum. Kwa hiyo kwenye maisha usiingie kwenye njia ambayo sio yako. Kaa kwenye njia yako, ili anayekuja kwenye njia yako maana yake awe amekugonga wewe, sio umemgonga wewe, kwa sababu kaja kwenye ueleko wako. Na Mungu atashughulika naye kwa sababu kaingia mahali ambapo si mahali pake. Kwa Bwana atashughulika naye, wala wewe hutashughulika naye kwa sababu ameingia mahali ambapo sio nini, sio kwako. Ukubwa wa maono yako ndio ukubwa wa kazi unaotakiwa kuifanya ili kufikia malengo yako na kusudi la Mungu. Yaani ukubwa wa picha ulionayo ndio pia gharama ama ukubwa wa gharama ambao mtu anatakiwa kuingia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ramani ya nyumba alionayo mtu, tukienda kuchora sasa hivi, kila ramani ya mtu, mfano hapa tukawa kila mmoja na ramani ya nyumba, zile ramani tulizozichora, tusiwe na ramani moja, kila mmoja unaenda kuchora nyumba unaoitaka. Lakini tukija kukaa tuanze kufanyiwa mahesabu ya hizo nyumba kukamilika, utakuja kugundua gharama za kila mtu zinatofautiana. Mwingine anaweza kaa gharama yani ndogo sana, mwingine kubwa sana, zinatofautiana. So kwenye maisha tumetofautiana picha, maono yale ambayo mtu anakuwa nayo. Kuna mtu sasa hivi anawaza, siku nikiweza kukamata 20,000 kabisa ya kwangu kwangu mimi, safi sana. Lakini kuna mtu sasa hivi anawaza B kadhaa. Mwingine anawaza yani aisee, nikiweza kushika laki, yani safi. Nikiweza kuwa nalipwa hata 30,000 au 20, yani safi. Na pakulala anauza, na pakulala papo sawa, sawa. Umeelewa vizuri? Yaani anaona kwamba ameshafika, hana picha nyingine. Tofautisha mtu ambaye ana picha ila anakubali jambo fulani. Kwa sababu kuingia kwenye maafikiano aidha ya kulipwa kiasi fulani haina maana ndio unawaza hapo. Lakini kuna mtu mwingine anawaza kiwango fulani cha fedha akiwa nacho ndio imefikia hapo. Yaani hana habari na issue nyingine. Sasa kwenye maisha lazima pia ukubwa wa maono ulionayo ndio kuna gharama pia. Iko gharama kabisa. Yesu picha au maono aliyokuwa nayo ni kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Gharama aliyotakiwa kuilipa ni kufa msalabani. Umeiona sasa hiyo? Yaani ni kufa msalabani ili akamilishe mission ya kutukomboa. Kwenye yale maono ulionayo kuna jambo unatakiwa ulifanye ili likamilike. Kama hujafanya haiwezi kuwa. Mtu mmoja nikakwambia hapa hapa Geita, alikuwa anafanya biashara tu mkubwa. Ili afike kwenye ukubwa huo, kumbe kulikuwa kuna siri ya ndani. Siri hiyo ilikuwa ni lazima mama yake aje pale kwake. Alikuwa na nyumba tu nzuri na mke wake na watoto na nini. Kunakuwa kuna siku 7. Huyu mwanaume akawa anamwambia mke wake kwamba tunakuwa na mazungumzo na mama usiku. Yaani yale mazungumzo huwa ni ya usiku. Kwa hiyo wanatoboa mpaka asubuhi. Kumbe zile siku 7 yule mama akija, Waga wana nani? Umeelewa vizuri? Nikishazungumza umeelewa. Kwa hiyo mama na baba, mama na mtoto